Kwamba mwisho wao ni kwenda motoni. Kisha aya inayofuata ikawa wabashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiyo sasa mmepewa nyinyi wafuasi. Wabashiril mu'minin, wape habari waumini kwamba wao wanayo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala fadlan kabira, wao wana fadla kubwa. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mumepewa hiyo fadla kubwa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumepata fadla kwa sababu yake, kama tulivyoashiriwa katika mazungumzo. Bushra lana mashara alislami inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadimi lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mulotolewa kwa ajili ya watu. Angalia taabiri ya Qur'an, angalia taabiri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hajatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat minan nas, hatujaambiwa kwamba nyinyi ni umma bora mulotolewa kutokana na watu. Bora hutolewa kutokana na bora, huwezi kutolewa bora kutokana na kisichokuwa bora. Ndio Mola akatwambia ukhrijat linnas, nyinyi mumetolewa kwa ajili ya watu, yani watu wote. Nyinyi ndio mtakaoongoza watu, nyinyi ndio mtakaopeleka watu katika njia ya Mola, nyinyi ndio qadatu nasi fi dunya. Ndio maana Mola akatwambia ukhrijat linnas, nyinyi mumetolewa kwa ajili ya watu, lihidayati nnas wa irshadihim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa daiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sisi tuna fadla kubwa, tumepewa fadla, na aliyepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam hahitaji tena fadla nyingine. Aliyepewa Mtume, na Mtume amethibitisha hilo, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum hadhi minan nas wa ana haddukum minal anbiya. Angalia tabiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi waumini, nyinyi Waislamu, ndio fungu langu nilopewa na Mola, nyinyi ndio fungu langu. Hivi Mola atamchagulia mpenzi wake Mtume Muhammad fungu ambalo kwamba litakuwa ni fungu baya? Kwa hiyo sisi ni fungu tulochaguliwa na Mola akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa hawa ndio fungu lako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa ni bora wa mitume na bora wa viumbe alichaguliwa, tukapewa sisi ndio fungu letu. Tumebakiwa na nini ikiwa sisi fungu letu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni fungu la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama anasema, wakiwa watu wataletwa min kulli ummatin bi shahidin wajina bika ala haulai shahida. Mtume anasema siku ya Kiyama, kila mtume anasema nafsi nafsi nafsi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati ummati, kwa sababu sisi tumepewa yeye na Mtume anatutetea na kutuhurumia. Na mwisho alipoteremshiwa aya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, anasema ya Rabbi, mimi sitoridhika ikiwa mmoja katika umma wangu ataingia motoni. Mtume analia kwa kuambiwa utapewa utaridhika, lakini hakuridhika mpaka kuhakikisha kwamba wote katika umma wake wameingia peponi. Akateremkiwa na Jibril akaambiwa, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia inna sanurdika fi ummatik wala nusiak. Anaambiwa Mtume, sisi tutakuridhisha kwa umma wako. Ikiwa wewe unawaogopea na kuwahurumia wasingie motoni, sisi tutakuridhisha uridhike kwa umma wako. Yaani umma wako hatutowaadhibisha kwa ajili yako wewe, na wala hatutokuumiza na wala hatutokuharibu kwa umma wako. Insha Allahu Taala, tumependa na sisi kushiriki kwa hiki kichache ambacho kwamba tumejaliwa kushiriki nacho.
Katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulishike hili la kwamba sisi ni hadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume ni hadhi yetu, tutembee nalo hilo na tukifahamu kwamba wa'lamu anna fikum rasulullah. Ukiishi kwamba unatambua inna fikum rasulullah, basi wewe utaishi katika raha isiyokuwa na mfano. Wassalamu alaikum wal afia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaona wakati waenda vizuri, na kama ada ya hapa huadhiniwa saa 7 kamili, na baada ya kuadhiniwa ni 7 na dakika 10 ama 7 na 7 na robo kuswaliwa. Kwa dakika chache kabla ya kusomewa dua na mzee wetu Alhabib Said Muhammad Asadullah, pamoja na kupata kalimatu shukri kutoka kwa mmoja katika watu wa Kajiado, ikiwa ni kamati, ikiwa ni walimu, ikiwa yoyote, wao wenyewe wataangalia nani atoe kalimatu shukri. Almuhimu ni hizi khutba ambazo zimetolewa, na almuhimu ni kuangalia hatua gani ya kwenda. Tumeelezewa namna gani ya khitwa za Mayahudi za kila sampuli, za kila namna, za kila aina. Mayahudi kazi yao kubwa ni kuwamaliza binadamu, sio kumaliza Uislamu, kuwamaliza binadamu na kuwafanyisha binadamu mambo ambayo yasokuwa ya kibinadamu. Na katika khitwa kubwa ni yale mambo waliokusudia kutuletea LGBTQ. Mambo kama haya, kutaka wanaume waoane wanaume na wanawake waoane wanawake, mume amuoe mume na mke amuoe mke. Katika khitwa ambayo kwamba kubwa wanaifanya ni kutaka kuwabadilisha watoto wetu, badili kwa kuwa ni watoto wanaume wawe wanaume, wawe ni wanaume, wamekuja kufanya wanaume wawe ni wanawake na wanawake wawe ni wanaume. Wanaume wafanye mambo ya kike na wanawake wafanye mambo ya kiume. Bali katika khitwa kubwa walioifanya ni kutaka kuharibu watoto. Leo watu walioko nje, watoto wao wanaosomesha nje, wanalalamika kwa masomo ambayo kwamba wanaosomeshwa katika maskuli, wasomeshwa masomo ambayo kwamba ni mabaya, ni machafu, yanayoharibu watoto. Bali wameweka kwa kuwa mtoto ana khiari, ikiwa mwanamke ataka kuwa mwanamume awe, na kama mwanamume atakuwa mwanamke awe. Yaani mtoto kiume ikiwa hutaki ume utafanywa mwanamke, na yule mtoto wa kike ikiwa hataki kuwa ni mwanamume basi atafanywa, ikiwa hataki kuwa ni mwanamke atakuwa mwanamume. Mwanamume kama hataki ume atakuwa mwanamke, na mwanamke kama hataki kuwa mwanamke atakuwa mwanamume. Bali wameweka katika zile birth certificate zao mahali pa kuandikwa kwa mwanamume au mwanamke, basi hapo kumewekwa hakukujazwa mpaka mtoto mwenyewe aseme mimi nitakuwa mwanamke ama mimi nitakuwa mwanamume. Na wayatilia nguvu na wameyakubali kwa kuwa kufungwe ndoa za mwanamume kumuoa mwanamume na mwanamke kumuoa mwanamke. Sasa ndoa hizi sijui zitakuwaje? Atakufunga ni mwanamume ama atakufunga ni mwanamke? Mwanamume atafungiwa ndoa na nani na mwanamke atafungiwa ndoa na nani? Mayahudi katika khitwa kubwa walizofanya ni kutuletea madrugs. Haya madrugs yote yatoka kwao, madawa ya kulevya yote. Na katika khitwa kubwa wamefanya kama kusema watuvunjia mambo matatu. Mayahudi watuvunjia hatu taalim, watuvunjia masomo ya kidini, hatu usra, wavunja ukoa, hadimu iskatu qudwa, yani wapromosha viongozi, viongozi watakikana. Katika khitwa yao nyingine ni Watuletea maradhi ambayo kwamba tusiwajua maradhi, watuletea maradhi ambayo yasiojulikana, maradhi yasiokuwa maradhi, waunda maradhi kwa sababu ya kutumaliza sisi binadamu, sio kutumaliza sisi Waislamu. Katika khita kubwa ni vita vya ulimwengu, ulimwengu mzima vita, sababu ni Wayahudi. Na utaona ajabu vita vya ulimwengu, utaona Waislamu kwa Waislamu ndio wapigana, huoni kwa kuwa vita wengine wapigana na wengine, isipokuwa Palestine. Lakini Waarabu mathalan, utaona Walibya wapigana wao kwa wao, Wamisri wao kwa wao, Suria wao kwa wao, Afghanistani wao kwa wao, yani Waislamu kwa Waislamu, Waarabu kwa Waarabu, lakini wao hakuna, nchi zao zina amani. Utaona nchi zetu zina vita, wamechefua ulimwengu kwa vita, nchi za Afrika, nchi ulimwengu. Palestini wameimaliza na ulimwengu mzima umenyamaza. Leo Palestini watoto waliouliwa zaidi ya 5,000 watoto, mamama mbali, wazee mbali, mahospitali, ulimwengu umenyamaza. Mahospitali bado wafika hadi kuingia mahospitali, wakimwona mtu amewekewa oxygen, wakimwona mtu yuko katika chumba cha hatari, yuko katika chumba cha operesheni, apiga risasi na apiga bomu. Mahospitali wapiga, madaktari wawaua, majumba kama kuambiwa, kwa kuwa wao watakuimaliza ile Gaza waichukue wao, na wao hawapigi Palestine wala hawapigi Hamas, wao wapiga Waislamu. Na kitu kikubwa wavuna masomo ya dini, wafanya watoto wetu wasisome dini na dunia pia wasisome, huku hawako, huku hawako. Wamefanya kitwa kuwatoa Waislamu katika Uislamu. Hata hizi siasa zote za kupingwa, haya yanayopingwa ukiangalia asili yake yatoka kwao. Haya yanayopingwa yote ukiangalia chanzo yatokana na Wayahudi. Hawa ni kumshtakia Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu awarudishie wao vipindi vyao katika shingo zao. Mwenyezi Mungu awape ushindi ndugu zetu wa Palestine, awape amani, awape umoja, awatuepushie maradhi, na watakao kuyaleta maradhi Mwenyezi Mungu ajalie yawarudie wao. Tuomba Mwenyezi Mungu, tuko katika hali ya hatari ya kimaisha, ya kimvua. Leo angalia mvua ya mara hii haijatokea maisha katika ulimwengu. Gharka, watu wamekosa majumba, roho zimetoka, mabarabara yamekatika. Leo imefika hadi ukiangalia barabara ya lami, ile lami badala ya kupita magari imepita maboti. Lami ya magari kupita maboti, njia zimekatika, mafuriko tena, kutoka mafuriko mvua kutoka mbali, ikawa kuna watu wamekosa majumba yao. Ukienda sehemu za Voi kuna watu zaidi ya 600 wamekosa majumba, watu wameketi katika maskuli, majumba yao yamezama. Ukiangalia jirani yetu Tanzania, hana Katesh, watu wamepata gharka ya mvua iliyokuwa na matope. Matope na mvua imeingia katika mji wa Katesh, watu wamekufa, watu wamejua, mji umebadilika, watu badala ya kuingia maji ingia matope, watoto yote ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. La kufanya nini? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ni kurudi kwa Mtume, ni kuleta istighfari, ni kutubia, ni kushika Uislamu. Tuacheni mambo ya kupinga, yafaa haifai, bida hizo tuwekeni kando, turudini kwa Mwenyezi Mungu, tutubie kwa makosa yetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل أحمد اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف قرب إليك إلى هذا الحبيب غاية أعمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من ولأحدك من الحق. اللهم إن لنا أخطأ من رحمتك الخاصة فلا علينا، وذنوبنا الجميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخلفنا. آمنا وتوجهنا إليك مستسلمين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وظاهره ونفذ بركته وشريف هجرته أولادنا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، ولبركة الدين القيم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا.
ووالدينا ووالدينا معنا ومنصورا.
واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر تقبل توبة وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين، واقف شر المعتدين، واقذف الأرض الولاة الأرض في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد في انتقاماتهم على المعاندين من المنافقين.
كربة المكروبين مدينين للمذنبين والتائبين أجمعين والظالمين والأقطار من المنافقين والكفار
يا رب بالتصير من جميع وفي الحرز المكين من الذنوب، وأكرمنا في الأعمال بالبعد وصدق في خدمتك قائدين.
من جميع البلايا من الذنوب والخطايا خائفين
وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك بخير وسلم على هذا الحبيب المحبوب بالأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه أجمعين.
توفنا مسلمين مؤمنين أجمعين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.
على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه زينة عرشه مداد كلمات دعواهم فيها سبحانك اللهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Inshallah, sasa tutachukua Fatiha na mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Salim bin Abubakar Kajabi atiwe Fatiha na atuombee dua, atiwe Fatiha atuombee dua kisha atuage inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah.
Inshallah tumemaliza maulidi kwa wakati kamili, saa 7 kamili kuadhiniwa. Baada ya kuadhiniwa tena, kama kuna kalima ya shukri itatolewa. Kama hakuna basi dakika 5 ngapi tunaweza tukaswali wakati ushamaliza inshallah. Kuadhiniwa baada ya adhani ndio kalima.